Hiari na utashi wa wazazi wako kukutoa kwa Bwana, nami nakwenda kukuweka wakfu leo kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Godson Lamek, kufuatia hiari na utashi wa wazazi wako kutoa kwa Bwana, nami nakwenda kukuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ruben Kasiba, kufuatia hiari ya mzazi wako kutoa kwa Bwana, nami leo nakwenda kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Peniela Remidumbi, kufuatia hiari ya wazazi wako kutoa kwa Bwana, nami leo hii nakwenda kukuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Priera Kevin, kufuatia hiari ya wazazi wako kukutoa kwa Bwana, nami leo hii nakwenda kukuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Given Colleagues, kufuatia wazazi wako kuamua kutoa kwa Bwana, nami leo nakwenda kukuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Blessing Mordecai Ngeze, kufuatia hiari ya wazazi wako kutoa kwa Bwana, nami leo hii nakwenda kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Golden Kenan, kufuatia hiari wazazi wako kukutoa kwa Bwana, nami leo nakwenda kukuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Daron Doto, kufuatia hiari ya wazazi wako kukutoa kwa Bwana, leo hii nakwenda kukuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amerita Meton, kufuatia hiari ya wazazi wako kutoa kwa Bwana, leo nami nakwenda kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi nitaomba mzazi utakwenda kuwa na ukiri huu kwa mtoto wako.
I would like the parent to have this confession for your child.
Kanisa Mweka wakfu, lakini nitataka na wewe utakiri maneno haya, alafu na baadaye wazee watakuja mbele, wengine watasimama nyuma na kuwaombea pamoja na kanisa zima.
You have dedicated him or her, but you are going to confess these words. Afterwards, the elders will come and pray for you.
Hebu weka mkono wako juu ya mtoto wako, hebu mwite jina lake, mwambie nakubariki kama mzazi wako, ninakupenda, nitafanya kila lililoko katika uwezo wangu kukukuza na kukulea katika hekima yote, na kutamkia mbaraka kwamba utakuwa kichwa wala si mkia katika siku zako za kuishi hapa duniani. Katika jina la Yesu ninakiri kila lililo jema liambatane na wewe, kila kipawa chema Bwana akakujalie kulijua na kuliishi kusudi lako la kuwepo hapa duniani. Katika jina la Yesu, kama mzazi ninakubariki. Amen. Naomba wazee tusimame mbele yao, tuweke mikono na tulioko nyuma, na kanisa zima naomba tusimame tunyoshe mikono yetu.
Elders and pastors can stand. Let's pray for them.
Sasa hivi tunakwenda
Let's stand up, stretch our hands and pray.
kama tulivyosikia neno, ni pamoja hata na jamii yote tunakwenda kuhusika.
As we heard from the word, it's together with the community we are going to participate in this.
Tuweke mikono yetu juu yao.
Let's put our hands upon them
Hakikisha wazee tunaweka mikono juu ya watoto hawa na tunaenda kutamka mbaraka wa Mungu juu yao.
and ensure we are putting our hands and we are going to bless them.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
uzao wa tumbo ni thawabu,
the bread of the womb is the best word, and it's your inheritance.
lakini wana ni urithi wako. Na sasa Bwana, kama kanisa tunawabariki watoto hawa wakafanyike baraka katika kanisa, lakini wakawe baraka katika wazazi wao pia, wakakue katika hekima na kimo, wakikupendeza wewe Mungu pamoja na wazazi wao.
And now as a church, we are blessing these little children. Let them become a blessing in this church, but also be a blessing in their parents. Let them grow in knowledge and wisdom, pleasing you, God, as well as their parents.
Sante, ulinzi wako utakuwa juu yao.
Thank you. May your protection will be upon them.
Tunawaepusha na kila hila za adui
We put them aside, away from the tricks of the evil one in this world.
katika dunia hii, ukawalinde na kila roho mbaya zilizoko duniani.
May you protect them with all evil spirit in this world.
Tunawafunika, roho zote mbaya hazitawapata katika jina la Yesu.
We are covering them. All the evil spirits, they won't come near them. In the name of Jesus, guide them as they grow.
Waongoze katika kukua kwao, waepushe na ajali zote za utotoni na magonjwa yote ya utotoni tunayakataa katika maisha yao.
Escape them from all the dangers of the year and all the diseases of childhood. We refuse them in their lives.
Kama kanisa tunawabariki, watakuwa miongoni mwa watoto wanaotembea katika mbaraka wako, na watakuwa baraka kwa kanisa na kwa taifa letu na hata dunia kwa ujumla.
As a church, we bless them. They'll be among the children who are walking in your blessing. And there'll be a blessing in the church and all nations and all over the world.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
In the name of Jesus, we pray, trusting.
Amen.
Amen.
Amen. Asante.
Amen. Thank you.
Ninajua kuna wazazi ambao mtataka kutoa sadaka ya shukrani, mtapata nafasi baadaye.
I know there are parents who have got a Thanksgiving offering. You have an opportunity later.
Wabariki, mnaweza mkarudi.
May God bless you. We go back.
Niwakaribishe praise team. Yeah, niombe wale ambao ni uzao wao wa kwanza,
Those parents who have got their firstborn children, if you're there,
hawa ambao wamekuja, unajua ndio uzao wako wa kwanza kabisa.
if it's your very first, your first day,
Njoo tu hapa, usimame hapa mbele.
just stand here in front of me.
Wale wazazi ambao ni uzao wa kwanza,
For your firstborn child,
naomba Bwana atakwenda kuwapa hekima ya kumlea mtoto huyo kwa namna yake bila kuigiza mahali popote.
I pray the Lord to give you the wisdom to guide them, not imitating people.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa huu ni uzao wa kwanza.
Father, in the name of Jesus Christ, this is their firstborns.
Mungu kawaongoze wakaijue njia
Father, may you guide them. Let them know the way
ya kumlea mtoto huyu kwa namna yake ya tofauti.
of how to keep this child in a very special way.
Ninaomba ukafungue milango ya kiuchumi kwa wazazi hawa, wape maarifa, wape ujuzi, na zaidi sana wakawe wafadhili wazuri kwa mtoto wao huyu.
I pray that you open doors, financial doors for their parents, and knowledge, and skill. And moreover, let them be the sponsors of their parents.
Wape kibali katika uchumi wao, na maisha yao yote.
Give them favor in their economy and all of their lives.
Asante, maana maarifa ya kumlea mtoto huyu wa kwanza yatatoka kwako sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu.
Thank you because the knowledge of guiding this firstborn child will come from you, according to your word in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Asante, tunaweza tukarudi.
Thank you.